Leo hii nina furaha kuwataarifu ninyi waandishi wa habari kwamba tulikuwa na kikao cha kanda ambacho kimefanyikia mkoani kwetu Rukwa. Zaidi ya wakuu wa shule kutoka mikoa minne, zaidi ya wakuu wa shule 350 wameweza kuhudhuria hiki kikao. Kwa hiyo kilikuwa ni kikao kizito, lakini pia niseme tu kwamba nishukuru sana hawa wakuu wa shule kutoka mikoa mbalimbali, kwa maana wametuamini kuwa sisi wenyeji wao, na kweli wamefika na wameenjoy, wamefurahia mazingira na sisi tumefurahia mkoa wetu, angalau hata kiuchumi unainuka. Lakini yote kwa yote nimshukuru sana mkuu wa wilaya ambaye amekuja kufungua kikao chetu hiki cha kanda kwa niaba ya mkuu wa mkoa. Kimsingi aliyoyazungumza ilikuwa kama maagizo kwetu sisi wakuu wa shule, na tumeyapokea, tunakwenda kuyafanyia kazi kwa weledi mkubwa, na hasa aliposisitiza kipengele cha taaluma. Sisi kama wakuu wa shule tunasimamia taaluma ambayo kipaumbele cha kwetu sisi katika tasnia yetu ya elimu, na hicho tunaahidi kwamba tunakwenda kukifanya vizuri, na kwa saizi tunakimbizana na kipengele kinaitwa KPI ambacho viongozi wetu kutoka TAMISEMI wametuanzishia hicho kipengele na tunasimamia majukumu kila kunapokucha. Kwa pia tumeweka katika mpango wa kuyajadili, na kikao cha kesho pia tuna mwendelezo wa kujadili masuala haya haya, namna gani ya kuboresha taaluma kwenye taasisi zetu kwa manufaa zaidi ya taifa letu. Na jingine ambalo Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mgeni rasmi aliyekuja kufungua hiki kikao amezungumzia habari za nidhamu. Nidhamu, lakini pia nidhamu kwa watumishi kwa ujumla, na namna ambavyo wanaweza kaishi na wanafunzi wao, na namna na wao wanaweza kaishi katika jamii, na namna wanaweza kaendesha maisha yao katika familia zao. Kwa hili kimsingi tumelipokea na tunakwenda kulifanyia kazi kwa weledi mkubwa kwa manufaa ya taifa letu.